Leo nataka niwaambie ukweli mchungu ambao Harmonize mnaogopa kumwambia. Harmonize anatarajia kutoa album hivi karibuni. Nadhani mtakuwa mmeona teasers za albamu yake na matukio mfululizo aliyoyafanya kuiandaa albamu yake ambayo itatambulika kama 31 album, ikiwa na nyimbo kadhaa. Na ameshaanza kutease baadhi ya nyimbo, na ukija kuangalia amesha tease wimbo kama Kidedea, Friend Zone, wimbo wa Lala akiwa na Abigail Chams, wimbo wa Best Couple, Furaha na Coming Home. Sasa wasanii wengi wa kizazi kipya wamekuwa wakitoa nyimbo nyingi kabla ya kuachia albamu zao rasmi, na Harmonize ni miongoni mwao. Mwaka huu msanii huyu ameachia ngoma 10 zikiwemo Kidedea, Friend Zone, Lala akiwa na Abigail Chams, Best Couple akiwa na Rude Boy, Furaha na Coming Home ambazo zote zimepata mapokezi makubwa mtandaoni. Sasa inabidi wote tujiulize swali moja, kama hizi nyimbo zote zitajumuisha kwenye albamu yake mpya, mvuto utabaki ule ule? Tuna exclusivity hapa? Kuna namna tutarajie vitu vipya kutoka kwa Harmonize? Kiuhalisia albamu hupata nguvu zaidi inapokuwa na nyimbo mpya ambazo mashabiki hawajawahi kuzisikia popote pale, na automatically ikiwa hivi basi hii waga inachochea hamu ya kusikiliza, mchecheto wa kutamani kujua Harmonize au msanii husika ameimba nini. Na hata albamu ikija kuachiwa basi itakuwa streamed zaidi, watu wataenda kuangalia kwa haraka zaidi, kwa sababu watakuwa wanatarajia kupata kitu kipya ambacho hajawahi kukipata kutoka kwa msanii huyo. Endapo albamu itajaa nyimbo ambazo tayari zimetoka, inaweza kuonekana kama mkusanyiko wa hits tu na sio album, badala ya kazi mpya zenye maudhui mapya. Sijui mtakuwa mmenielewa kwamba leo hii Harmonize anatuachia ngoma 10 ambazo tayari zimetoka, labda album ina ngoma 16, ngoma 6 mpya, ngoma 10 zote tumeshawahi kuzisikiliza. Automatically hiyo tutakuwa tujapata album, hatutakuwa tumepata exclusivity na itakuwa ni impact mbaya kwa Harmonize. Kwa upande mwingine, Harmonize anaweza kutumia mbinu ya kimkakati kwa kujumuisha baadhi ya nyimbo hizo kama bonus track au toleo maalum, namaanisha kama deluxe album, huku albamu ikibaki na nyimbo mpya kabisa zitakazofichua sura mpya ya ubunifu wake. Kwa hiyo kitu ambacho Harmonize anatakiwa akijue na akitarajie ni kwamba asitarajie mapokezi makubwa kutoka kwa mashabiki zake endapo hizi nyimbo zote ambazo anazitizi zikawepo kwenye album, au akawa na idadi kubwa ya nyimbo nyingi ambazo tayari zimetoka akazijumuisha kwenye album. It's better akatuachilia album yenye idadi kamili ya ngoma mpya, lakini hizi zikatoka kama ngoma za ziada, au kwenye hizi ngoma ambazo zimetoka ikatokea labda zimefanyiwa refix au remix, itakuwa ni bora zaidi. Lakini zikitoka vile vile asitarajie mapokezi makubwa kama ambavyo ameendelea kujijengea picha hiyo kichwani mwake. Definitely mashabiki wa Harmonize mtakuwa mnatamani kupata vitu vipya zaidi na zaidi kutoka kwa Harmonize. So ushauri wako unaweza ukampa hapa Harmonize, kwa sababu ukifika wakati atausoma. Hii ni Mtitu Media, usahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Asante.